Mheshimiwa Waziri wa Afya alikuja kwenye mikoa hii ya Nyanda za Juu Kusini ikiwemo Songwe na alieleza kwamba kuna changamoto hiyo ya kupooza. Kwa hiyo miongoni mwa mikoa tishio ambayo inaweza ikapata changamoto kama hiyo ni mkoa wa Mbeya. Kwa hiyo ni vema tukakutana tukahamasishana namna ya kupata chanjo ya polio ndani ya mkoa wetu wa Mbeya. Tukatimiza kwa weledi wa hali ya juu, kwa sababu ni maelekezo ya serikali ya awamu ya sita kuhakikisha kwamba inakinga wananchi wake ili tuweze kuwa na kizazi bora kwa ajili ya maslahi mapana ya uchumi wa nchi yetu. Tunapokuwa na taifa lenye watu wenye afya bora, basi hujua hata uchumi unaimarika na unakuwa uchumi bora zaidi.
Kampeni hii tunatarajia ifanyike katika mikoa ya Rukwa pamoja na mikoa inayozunguka eneo hilo ikiwemo Mbeya, Songwe, Katavi, Kigoma na Kagera. Lakini pia kampeni itafanyika kwa siku 4, tarehe 21 mpaka tarehe 24 mwezi wa 9. Awamu ya pili itakuja kufanyika, lakini pia itahusisha mikoa hii hii mwezi Novemba. Sasa tunapoelekea kutekeleza kampeni yetu. Kampeni yetu ni ya siku 4, tarehe 21 mpaka tarehe 24 mwezi wa 9. Kama alivyosema mwenyekiti, tutakwenda nyumba kwa nyumba, tutafika masokoni, tutapita makanisani, lakini tutapita stendi za mabasi na vituo vyote vya kulelea watoto. Lengo ni kuhakikisha watoto wote wanapata chanjo. Lakini lengo ni kufikia watoto 614,346 kwa mkoa. Na unaweza ukaona pale kwa watu ambao tuko mjini tunafikia watu 188,679, lakini wale ambao wako vijijini tuna watoto 425,665, na wale makundi maalum hatutawaacha.
Nilikuwa na maoni kidogo kwa upande wa Chunya. Kwenye chanjo zilizopita za polio na surua tulifanya vizuri, lakini kwa upande wa Chunya, hasa tarafa ya Kipembawe, kama ambavyo uliona mkuu wa mkoa, kutoka Chunya mpaka kuna baadhi ya maeneo kutoka tu Chunya pale ni karibia, tunaweza kuhesabu karibia kilomita 290 mpaka 300. Kwa hiyo hata ile kliniki ya kawaida tu ya kupeleka watoto kwenye kliniki za kawaida wengi wanakosa, hawaendi. Kwa hiyo hatukufanya vizuri sana maeneo yale kwenye chanjo zilizopita. Nilikuwa na tamani safari hii kwa chanjo ya polio na surua tuweke msisitizo zaidi upande ule, hasa kuanzia Kambi Katoto kuna vijiji, kutoka Kambi Katoto kuna kilomita 40 tena kutoka Kambi Katoto kuingia ndani. Kule hali si nzuri na kuna idadi kubwa.
Lengo kuu la hili zoezi kwanza ni kuhakikisha tunazuia ugonjwa wa polio nchini. Pili, kuongeza chanjo kwa watoto wetu walio chini ya umri wa miaka 8. Tatu ni tumeingiliwa na kirusi cha polio aina ya pili katika nchi jirani ambazo zimetuzunguka. Basi tunaomba wataalamu wetu wa afya watakapokuwa kwenye jamii wakapata ushirikiano mkubwa ili hii huduma iweze kutolewa kwa jamii.
Tulishakaa na wenzetu wa Malawi, tulifanya kikao nao cross border meeting, tukawekeana mkakati ni namna gani tunaweza kwenda kuendesha hili zoezi. Tayari tumeshafikia kwamba mtoto yoyote ambaye atatoka Malawi kuingia Tanzania mwenye umri huo chini ya miaka 8 tutamchanja. Lakini pia anayetoka Tanzania anaenda Malawi mwenye umri huo tutamchanja. Na pia tutafanya screening ya wale chini ya miaka 15 wote ili kuangalia kama kuna mtoto ana dalili.